Habari, karibuni tena kwa mara nyingine katika chaneli yangu itayo Hadithi Zetu, ili tuweze kuendelea na hadithi yetu pendwa itwayo Wait for Me. Mara ya mwisho katika sehemu ya 8 nakumbuka tuliishia pale ambapo Shedrack na Sidrat waliweza kuzungumza katika simu. Leo tunaendelea pale tulipoishia. Karibuni sana. Siku zilisogea na ahadi ya Shedrack ilitimia. Sehemu pekee ambayo walipenda kukutana wawili hao haikuwa sehemu nyingine zaidi ya ule uwanja ambao Shedrack alimwahidi Sidrat ataulipia kwa ajili yao. Siku moja ilikuwa birthday ya Sofia. Sidrat aliamua kumfanyia surprise mdogo wake, kwani kwa wakati huo mambo yake hayakuwa mabaya sana, maana Shedrack alipenda sana kumpiga tafu katika kila jambo. Dada, umewezaje kukodi uwanja huu kama sehemu ya kufanyia pati? Unatafuta matatizo wewe. Sidrat alimwangalia Shedrack ambaye alimjibu, bila shaka sio mimi, bali ni mtu fulani hivi mwenye jambo lake. Sofia alitabasamu na kumwangalia Shedrack kisha akamwambia, hakika Shemu wewe ni wa pekee sana, unastahili kuwa na dada yangu, nakupa ruksa. Shedrack alitabasamu na kumkumbatia Sidrat ambaye alikosa usemi. Hatimaye walikata keki na kupiga picha nyingi kama ishara ya furaha aliyokuwa nayo. Baadaye muda wa zawadi uliwadia na watu wakaanza kutoa zawadi kwa ajili ya birthday girl. Shedrack alitoa zawadi ya tofauti sana na zawadi zilizokuwa zikitolewa hapo. Zawadi hiyo ilikuwa kitu kingine zaidi ya bahasha ambayo ilibeba nyaraka fulani ndani yake. Sofia alishtuka na kujiuliza kutakuwa na nini ndani yake. Hata alitamani afungue, ila Shedrack alimzuia na kumwambia asithubutu, bali angoje wakati mwafaka ufike. Atafungua akiwa nyumbani. Kweli Sofia alimtazama Sidrat na Sidrat aliweza kumpa ruksa asubiri kwanza. Baada ya hapo, Sofia na watu wengine walirejea majumbani kwao, huku Sidrat na Shedrack wakipata wasaa kuwa pamoja siku hiyo. Usiku huo ulikuwa usiku special sana na maalum kwa ajili yao. Sidrat alitamani aielewe vyema dunia ya mapenzi akiwa na mpenzi wake Shedrack. Hivyo alijipa nafasi wakiwa wenyewe. Kwa ajili hiyo Shedrack na Sidrat kwa pamoja hakuna aliyerejea nyumbani kwao siku hiyo. Asubuhi iliyofuata Sidrat aliamka akatazama pembeni yake. Alipata aibu sana baada ya kugundua usiku huo alilala na Shedrack katika kitanda kimoja ndani ya chumba cha hoteli. Alimwangalia kwa makini mwanaume huyo na kujua alikuwa kalala na mwanaume mwenye sura nzuri sana pamoja na haiba safi ya kiume. Mbaya zaidi, usiku huo aliufanya uwe usiku wa kipekee kwa upande wake. Da. Akiwa anatafakari hayo, mara Shedrack alishtuka na kumwangalia. Sidrat kwa aibu alijilaza haraka sana kitandani na kujifanya haoni. Shedrack alitabasamu, kwani alimuona wakati anamchora. Alimsogelea na kubusu mdomo wake. Ndo wakati huo Sidrat alifungua macho yake na kumwangalia Shedrack. Umelala sana, huendi kazini tamu yangu? Sidrat aliona aibu na kumsukuma pembeni Shedrack. Niache huko, umenichelewesha wewe. Utajua namna ya kuzungumza na Albert. Shedrack alimkumbatia kisha akamwambia, hata kufanya chochote bila shaka, ila isiwe sababu ya yeye kuchelewa kazini kila mara. Sidrat aliinuka na kwenda bafuni huku Shedrack akimfuata nyuma yake. Baada ya kuoga, walijiandaa huku wakisemeshana maneno mazuri yanayostahili. Shedrack hakuwa na sababu ya kwenda nyumbani kwao siku hiyo, bali alipitilia moja kwa moja na kwenda kazini kwa mama yake. Huku alishangaa kukuta ofisi imefungwa siku hiyo. Alijiuliza sana, kwani haikuwa kawaida kama ilivyozoeleka kwa ofisi kufungwa. Alitamani ampigie simu mama yake amuulize shida nini, ila akaona isiwe mbaya, acha tu aende nyumbani kwao moja kwa moja. Aliendesha gari kuelekea nyumbani kwao bila kusita.
Alipofika aliingia ndani na kukuta ukimya umetawala. Kitu pekee ambacho alifanya ni kumuita mama yake kwa sauti kama alivyokuwa amezoea. Mama! Ghafla alishtuka baada ya kupigwa teke zito na mwanaume aliyemfahamu kama baba yake siku zote. Alikuwa baba yake hata hivyo. Shedrack alihisi mshtuko wa moyo baada ya kupigwa teke zito na baba yake. Mwanaharamu mkubwa wewe. Unafaa kuozea korokoroni. Unathubutu vipi kuishi ndani ya nyumba yangu kwa udanganyifu? Bwana Amadi alifoka kana kwamba angeweza, bila shaka angemtia kisu huyo mtoto wake mwenyewe. Kwa hasira alivua mkanda wake na kuanza kumpiga vile alivyoweza. Mama yake alitetemeka na kumwonea huruma kwa wakati mmoja. Baba Roy, tafadhali usitumie hasira yako vibaya. Nyamaza wewe mwanamke. Nimevumilia sana mpaka nimechoka. Kiufupi nimechoshwa na nyie watu. Kila siku unafanya kazi ya kumtetea na kuamini kila ujinga anaokueleza. Kitu gani ambacho kimempelekea mpaka disco? Kitu gani kimempelekea mpaka adisko chuoni na wewe unyamaze kumfichia makosa yake? Hujui kama unalea upumbavu? Mama Roy alishindwa namna ya kumtetea Shedrack. Zaidi alitazama ili aone mwisho wake utakuwa upi. Babu, msamea Uncle Shedrack. Mtoto Husna alijaribu kumsaidia Shedrack ili kusudi asipigwe. Husna alimkumbatia babu yake miguu, kwani alihisi Shedrack ameteseka vya kutosha kwa kupigwa. Kiufupi Shedrack hakuwa na sababu yoyote ile ya kujitetea, kwani aliamini hata afanye nini bado baba yake hawezi muelewa. Kwa hiyo aliweza tu kutulia bila msaada wowote. Alimwachia nafasi tosha baba yake ili aweze kumpiga vile alivyoweza. Muda ulisogea na hatimaye alikuwa kitandani kwake amelala. Mwili wake mzima uliuma kwa maumivu ya kipigo alichochezea kutoka kwa baba yake. Sio siri, aliumizwa sana na baba yake mzazi. Kwa nini baba yake hakuwahi kumpa nafasi ya kumsikiliza hata siku moja? Mbona yeye ameishi kwa unyenyekevu? Amekuwa mnyenyekevu kwake siku zote. Ghafla alihisi majuto ya kumsaidia Farida siku yenyewe. Ona majuto anayopata kupitia huruma yake mwenyewe. Kila kitu alichokipata kwa wakati huo ilikuwa ni kwa sababu ya kumsaidia Farida tu. Roho ilimuuma sana. Alibaki akijutia hapo kitandani bila msaada wowote. Upande wa pili, baada ya Sidrat kutoka shuleni, siku hiyo aliweza kumsubiri Shedrack bila kumuona. Na haikuwa kawaida yake, maana alizoea ujio wa Shedrack kila alipotoka shule. Alisubiri mpaka akaona muda umekwenda, akaamua kupiga simu yake. Alipiga simu ya Shedrack ambayo iliita muda mrefu sana bila kupokelewa. Hatimaye aliamua kumtumia ujumbe. Nimekusubiri sana mpaka hofu. Nimeamua kwenda nyumbani, iwapo utanihitaji usisite kunijulisha Shedrack. Baada ya kutuma huo ujumbe, Sidrat aliondoka akiwa haamini kama Shedrack kashindwa kuja siku hiyo. Ghafla moyo wake ulipata msongo wa maumivu. Kwani nini kilimtokea Shedrack ambaye hakumtafuta kwenye simu siku hiyo nzima? Hakupata jibu na kuamua kwenda zake nyumbani. Alipofika nyumbani kwao, alipokelewa na mdogo wake Sofia aliyekuwa akajawa na tabasamu usoni. Dada, huwezi amini kuhusu zawadi niliyopewa jana na shemu wangu. Huwezi amini dada, ni hati ya nyumba. Kwa sasa nyumba hii ni ya kwetu dada. Sofia alishangilia sana huku akicheza cheza mbele ya dada yake ambaye hata hakujitikisa kutokana na mawazo aliyokuwa nayo. Yote ni juu ya Shedrack. Dada, haufanyi sawa. Hii ni kitu ya thamani sana ambayo shemeji kanunua kwa moyo wake wote. Iwaje ushindwe kufurahishwa dada? Sofia, simpati Shedrack kwenye simu, nina wasiwasi sana. Nimechanganyikiwa Sofia. Kwa nini simpati kwenye simu jamani? Natamani kuongea naye pia. Sofia alimsogelea dada yake kisha akamwambia, dada usijali, naomba utulie kwanza. Ujipe nafasi ya utulivu, huenda shemu ana shida na Hataki kukupatia hofu hivi sasa, kwa hiyo unafaa umpe muda. Sidrat alihisi kama mdogo wake yupo sahihi. Alihisi kumkumbatia na hakuchelewa kufanya hivyo baada ya kuhisi huzuni ndani yake. Muda ulikwenda, muda ulisogea bila ya Shedrack kuwasiliana na Sidrat. Hilo jambo lilimuumiza sana Sidrat, aliyekuwa akikagua simu yake kila wakati akitaka kujua kama amepigiwa au la. Usiku huo ulipita, hatimaye kulipambazuka bila majibu ya kupigiwa na Shedrack kwenye simu. Kitu hicho kilimuumiza sana Sidrat, lakini hakuwa na budi zaidi ya kusubiri. Huenda Shedrack angemtafuta hapo baadaye. Kesho yake asubuhi, Sidrat aliamka na kujiandaa kuelekea kazini. Hakuwa sawa kifikra, kwani akili yake ilisongwa na mawazo mengi juu ya Shedrack, haswa alipotambua kwamba tayari ameukabidhi moyo pamoja na mwili wake kwa Shedrack, alafu aanze kuona mauzauza ambayo hakuyatarajia. Alishindwa kuvumilia, hatimaye akaamua kumuuliza Albert kuhusu Shedrack baada ya salamu. Samahani Sir Albert, unaweza nieleza juu ya Shedrack? Simpati kwenye simu na sijui hali yake wala ratiba zake hivi sasa. Nahisi kupagawa, nampata vipi? Albert alimtazama Sidrat kisha akamwambia, sio tu wewe Sidi, mimi pia simpati Shedrack kwenye simu na sio kawaida yake. Kwa pamoja walijikuta akishika vichwa vyao kwa mawazo. Majira alisogea huku Sidrat akiendelea na majukumu yake ya kazi, lakini akili yake haikuacha kumwaza Shedrack hata kidogo. Hatimaye alikumbuka moja kwa moja kwamba kuna mtoto mdogo anayeishi nyumba moja na Shedrack. Alisahau vipi kumuuliza? Alisubiri muda wa mapumziko ufike, kisha akamfuata mtoto yule mdogo ili ajue kuhusu Shedrack. Kweli muda wa mapumziko ulipowadia, hakusita kumfuata mtoto huyo aliyekuwa akicheza na wenzake. Husna, alimuita Husna ambaye aliruka toka kwenye bembea na kumfuata Sidrat haraka sana. Alimkumbatia Sidrat akamnyanyua na kumuuliza, umekunywa chai? Ndiyo madam. Umeshiba? Sijashiba chai iliyopikwa hapa, bali nimeshiba chakula alichonifungashia bibi. Sidrat alitabasamu na kumwambia, hiyo inamaanisha haujapendezwa zaidi na chakula cha shule, ila unapendezwa na chakula anachopika bibi yako, si ndio? Ndiyo, ndiyo. Hata hivyo bibi yangu ni mtu anayenijali, ananijali sana, anapenda kuandaa chakula kizuri kwa ajili yangu na Uncle Shedrack. Kiufupi, baba na baba mkubwa wao hawapendelei kula nyumbani kila mara, lakini hawajui ni jinsi gani chakula cha bibi yangu ni kitamu. Sidrat alimkalisha kwenye benchi na yeye akakaa kando yake. Uncle Shedi pia anapenda chakula alichopika bibi? Ndiyo madam. Husna alikumbuka jambo baada ya kutaja jina la Shedrack. Alafu madam, Uncle Shedrack anaumwa. Husna aliangua kilio baada ya kurejesha kumbukumbu zake nyuma, namna ambapo babu yake alimwadhibu Shedrack bila kujali uwepo wa mtoto yule. Wakati huo Sidrat alishtuka na kumtazama Husna. Unasemaje? Shedrack anaumwa? Ndiyo, anaumwa. Anaumwa sana. Jana babu amempiga sana Uncle Shedi. Husna alisugua macho yake na kuzidi kulia kwa machungu. Hapo ndo Sidrat akaelewa kabisa Shedrack hakuwa sawa. Moyo ulimuuma kiasi kwamba alipata huruma na kutamani kumuona. Lakini kwanza alikuwa na kazi ya kumbembeleza mtoto aliyekuwa akilia mbele yake, na hakikishe mtoto yule ananyamaza. Sawa Husna, usijali kuhusu mjomba Shedrack, bila shaka atakaa sawa kama mwanzo na hataumwa tena. Sawa? Husna alikubaliana na Sidrat kisha akanyamaza kimya. Unahisi nini kitafata? Sidrat atafanikiwa kuonana na Shedrack? Ili kujua mwendelezo wa hadithi hii, usikose kufuatana nami katika sehemu inayofuata, sehemu ya 10 ya simulizi hii iitwayo Wait for Me. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo, msimuliaji wako Sumaiya Mwendo. Tuendelee kuwa pamoja. Asante.